Shalom, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nahitaji tuingie kwenye darasa ambalo Mungu ametupa neema tujifunze. Na leo tunaenda kuangalia mada inayosema hivi kwamba ukifanya haya 9 kiroho utaibiwa nyota yako na Mungu atakuacha tu. Ukiwa unafanya haya 9 utaibiwa nyota yako na Mungu atakuacha tu. Ukisoma maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, yote hayo hayatokani na Mungu bali yanatokana na dunia. Na Mungu anaendelea kusema kwamba dunia inapita na tamaa zake, lakini wale wanaotafuta kutenda mapenzi ya Mungu ndio atakaweza kudumu milele. Sasa tuangalie haya mambo 9, ukiwa unayafanya, jua utajikuta nyota yako inaibiwa, maisha yako yanaibiwa, hatima yako inaibiwa na unakosa matokeo kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni zinaa. Zinaa. Kwa nini nasema hivyo? Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa hiyo tumheshimu Mungu katika miili yetu. Lakini soma pia Wagalatia sura ya 5, utaweza kugundua kwamba kuna mambo ya mwilini mtu akiyafanya, si kusema anatengeneza na Mungu, bali anaharibu ule uhusiano na Mungu. Lakini kwenye zinaa hiyo hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache: kununua malaya, kumsaliti mwenzi wako kwenye ndoa, kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Ina maana hayo yote ni mambo yanayomchukiza Mungu. Lakini cha pili ni uroho wa chakula cha bure na cha misibani na kwenye sherehe. Wengi vyakula vimeharibu maisha yetu. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, tunamwona Esau anapoteza nyota yake na nguvu ya uzaliwa wa kwanza kwa kupewa chakula cha dengu na Yakobo. Sasa vyakula ni kitu ambacho kelisia wengi wanakipenda, lakini kinaharibu maisha ya watu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 au Luka 4:1 mpaka 11, tunaona Yesu anakuwa tayari kushinda tamaa ya chakula. Chakula kinaweza kukuondoa kwenye lile kusudi la Mungu usipokuwa makini. Lakini kitu cha tatu ni kwenda kwa waganga. Inawezekana ni mtu ambaye unaenda kwa waganga kufanya matambiko, kutafuta hirizi, kufanya uchawi. Wengi wameibiwa nyota zao, wengi wamechukuliwa nguo zao za ndani, wengi leo wanaharibiwa maisha yao au maisha yao yameharibiwa ni kwa sababu kuna kipindi walienda kwa mganga wakihisi wanaenda kupata msaada, kumbe walienda kufungwa na nyota zao zikaibiwa. Lakini kitu cha nne ni kufuatilia kusoma nyota mitandaoni. Inawezekana ni mtu ambaye unapenda sana kuingia mitandaoni kusoma masuala ya nyota. Kumbuka kuna vitu vingi na ni mafunzo mengi kupitia magazeti mbalimbali. Mara ishara fulani, ukiona mnyama huyu, mara una nyota fulani. Hayo yote ni elimu za kishetani ambazo zitaweza kukuharibu. Japo linapokuja swala la kuhitaji kufanikiwa na kupata matokeo, una uwezo wa kujua kwamba nyota pekee ambayo mwanadamu anahitaji ni nyota ya Yesu Kristo. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa ule wa 9 mpaka 12, tunaona nyota ya Yesu Kristo ya mashariki. Lakini pia kwenye Ufunuo unatueleza wazi kwamba nyota ya Yesu Kristo ya asubuhi sana inayong'ara sana, ina maana watapewa wale watu ambao watakuwa ni waaminifu kwake. Lakini tano ni kuwabebesha hirizi watoto wako au wewe mwenyewe kwenye biashara au kwenye kitu chochote. Wengi leo wamepoteza mwelekeo, wamepoteza thamani, wamepoteza nguvu ya Mungu kwa Sababu walianza kufanya matendo ya kishirikina. Unabeba hirizi, unawapa watoto wako, unahisi itawasaidia, lakini ni upumbavu mtupu. Au wewe mwenyewe unatumia. Kumbuka maandiko yanasemaje ukisoma Isaya 44 mstari ule wa kuanzia 24, Isaya sura ya 44 24 mpaka 26, tunaona Mungu mwenyewe anaeleza wazi kwamba tunahitaji kuacha maasi. Lakini kitu cha sita ni pombe. Ukiwa ni mlevi, ina maana utachanganyikiwa, utakosa mwelekeo, utakosa kufanya maamuzi sahihi, utatapeliwa kila wakati, utaibiwa fedha yako kila wakati, na utakuwa ni mtu wa huzuni nyingi. Lakini saba ni kuabudu kwa nabii au mtumishi wa uongo. Ukiona ibada yako ipo kwa mtumishi wa uongo, jua moja kwa moja unaishia pabaya. Wengi wamepoteza maisha yao, wengi nyota zao pia zimeibiwa, wengi wamekosa siri za ufalme wa Mungu kwa kukimbilia mambo ambayo yamekuja kuharibu maisha yao. Lakini tisa ni kutoa sadaka kwa wafu, kujenga makaburi. Ni mtu ambaye unaadhimisha miaka 40 labda ya kufa mtu fulani, lakini pia umeshazika, unaenda kuangalia makaburi na kuwa unayakagua. Ina maana utajikuta una activate ile roho iliyoteketea iinuke, ianze kudai. Kwa lazima ufikie hatua ujue kwamba kutoa sadaka kwa wafu ni ishara ya kishetani ambayo itapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Lakini 10 na mwisho ni hofu na mashaka kwamba uko unamtafuta Mungu. Ukiona mtu ni mwenye hofu, mwenye mashaka, lakini bado unamtafuta Mungu, jua ile nguvu ya Mungu haijatokea kwako, ule uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Lazima ufikie hatua uamue kubadilika, kuacha hofu, mashaka, na ukuaji upo unakusubiri. Lakini pia nakufundisha haya ili uelewe na ujue namna ya kuweza kukaa katika misingi inayompendeza Mungu. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tupo Kimara Korogwe. Kama unaelekea Mbezi kutoka Ubungo Mataa, au kama unaenda Ubungo Mataa kutoka Mbezi, shuka kituo kinachoitwa Kimara Korogwe. Ukifika hapo tutafute, tutakupa maelekezo ukafike madhabahuni ili Mungu akafungue maisha yako. Mimi nawapenda sana. I love you. God bless you. Be a shining star. In Jesus' name. Amen. Shalom.